Jumamosi tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 11 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kuanza na Mbabane. Ni Simba itakapoanza na Mbabane Swallows katika michuano ya CAF Champions League. Na habari nyingine katika gazeti nasema ni Onzima kumaliza soka Simba, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal yapata pigo ligi ya Ulaya, habari kamili katika ukurasa wa 22. Ni pigo gani hilo ambalo Arsenal wameweza kulipata katika ligi ya Ulaya? Basi nunua gazeti lako la Habari Leo uweze kufahamu kwa undani zaidi, na habari kamili utasoma katika ukurasa wa 22. Habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars yaendelea kunoga nikijiandaa kupambana na timu ya Lesotho wakiwa wameweka kambi yao huko nchini Afrika Kusini. Na habari picha ya katika gazeti inaonyesha wakiwa katika mazoezi yao huko nchini Afrika Kusini. Habari nyingine katika gazeti inasema hatimaye Yanga yakubali yaishe. Ni katika suala zima la uchaguzi na kumtosa Yusufu Manji ambaye alikuwa akililiwa sana kuwa arejee kuwa mwenyekiti kama kawaida, lakini sasa nafasi yake hiyo itazibwa. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba hiyo Swazi. Ni Simba ambayo inaelekea kwa Swaziland kwa ajili ya kupambana na timu ya Mbabane Swallows katika michuano ya CAF Champions League. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga sasa wamwengua rasmi Manji, na fomu ya mwenyekiti ni shilingi 200,000 na ile ya wajumbe ni shilingi 100,000 tu, ambapo wale watakaokuwa wanataka kugombea nafasi hizo watatakiwa kulipa kiasi hicho cha pesa ili kuweza kuchukua fomu. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya ufyata mkia ni baada ya kukubali uchaguzi rasmi sasa na kumng'oa Yusufu Manji. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hii ikisema Yanga ya ufyata mkia. Habari nyingine katika gazeti nasema Serena kubadili mapigo. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Mapigo ya namna gani ambayo anataka kubadilisha Serena? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ozil awindwa. Awindwa na nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kabisa kwa undani, na habari iko katika ukurasa wa 29 ndani ya gazeti hili. Habari nyingine katika gazeti nasema Humudi amwaga mboga. Ni KMC huko ambako alikuwa na mgogoro na timu hiyo ambao wameweza kumtema kabla hata dirisha la usajili halijafikiwa, akiwa anadaiwa kwa kuwa na utovu mkubwa wa nidhamu. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba kuikaribisha Mbabane Swallows. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa 11 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema WCB wamchokonoa Rich Mavoko wa Safi Festival. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba yapelekwa kwa King Mswati, Mtibwa Sugar mkononi mwa Northern Dynamo ya Shelisheli, na JKU Zimamoto kazi wanayo. Hiyo ni michuano ya kimataifa ya timu zetu za Tanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga ya salimu amri, uchaguzi kama kawaida, Lingalangala achukua mikoba ya Manji. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kakolanya zaidi wazua hofu Afrika Kusini, wamepata majeraha hivyo huenda wakakosa mchezo dhidi ya Lesotho. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yapiga hesabu kuishusha Azamfc. Osemsi asema hana hofu ya kiporo cha Yanga wanaolingana nao pointi. Ni katika ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba sasa inapiga hesabu namna ya kuitoa timu ya Azamfc ambao yenyewe hadi sasa haijaweza kupoteza mchezo wowote, sawa sawa na Yanga ambao hadi sasa hawajaweza kufunga mchezo wowote isipokuwa wanalingana tu pointi na Yanga. Azamfc wenyewe wakiwa na mchezo mmoja zaidi. Simba kuishusha Azam kidogo itakuwa ni ngumu kwa sababu kama wakilinganisha michezo watakuwa Azam bado wanawazidi pointi kwa sababu Simba walishapoteza mchezo tofauti na Azamfc ambao hadi sasa hawajaweza kupoteza mchezo wowote, sawa na Yanga ambao hadi sasa hawajafunga mchezo wowote zaidi ya kutoa sare mbili, wakati Simba ikiwa imetoa sare mbili na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Mbao FC. Habari nyingine katika gazeti nasema Mata njia panda Manchester United. Wakati uchaguzi Yanga njia nyeupe, ambapo sasa tutakiwa kufanya uchaguzi wao Januari 13 na ule mgogoro wa kusema uchaguzi hakuna kwa sababu Manji nafasi ya Manji haiwezi kuzibwa. Sasa swala hilo limekuwa wazi kabisa kuwa nafasi hiyo sasa itazibwa rasmi. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Sports Club washindwe wenyewe ligi ya mabingwa Afrika, ni baada ya kupangwa na Mbabane Swallows ambao ikumbuka kipindi cha nyuma waliwahi kuwafanyia fujo Azamfc na kwa kuwachapa magoli 3-0 katika uwanja wao huko Lesotho, ambapo Azamfc katika mchezo wa kwanza walijitutumua, lakini katika mchezo wa pili basi waliweza kupigwa magoli 3-0 na kufanyiwa fujo nyingi sana. Sasa Simba inatakiwa wajipange. Danny Welbeck avunjika enka, ni mchezaji wa Arsenal. Danny Welbeck akiwa amevunjika enka. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Hani majanga kwa upande wake na Arsenal, ambapo mchezaji huyo anategemewa kuwa anafanya vizuri zaidi, lakini siku hizi amekuwa kidogo haonekani sana kwa sababu ya ushindani wa namba ndani ya klabu hiyo ya Arsenal. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo hii, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema kwa hao Swallows Kagere Okwi hapa fresh tu, wawa nyoni kazi wanayo Eswatini. Na habari nyingine katika gazeti nasema mrithi wa Manji kupatikana kwa 200,000 tu. Habari nyingine nasema Makambo ajibu wahama jiji. Namna gani wameweza kuhama jiji? Basi na gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Try Again arejeshwa Msimbazi. Aliyekuwa kaimu wa rais wa Simba Sports Club Salim Abdalla maarufu kama Try Again amerejeshwa Msimbazi. Habari nyingine katika gazeti nasema kali tano za kibabe Manchester United na Man City. Habari nyingine katika gazeti nasema Crystal Palace versus Tottenham saa 2:30 usiku hii katika ligi kuu ya Uingereza leo Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 11 2018. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa nasema jipange Pepo bado anasubiri kwa Jose Mourinho. Habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11. Unamkumbuka Samir Nasri anatakiwa England. Haya bwana, Samir Nasri alikuwa katika klabu ya Arsenal akiwa anafanya vizuri sana, lakini baadaye akatimkia kunako timu ya Manchester City, lakini baadaye akaondoka na penyewe katika timu hiyo ya Manchester City akatimua mbio. Sasa anatakiwa tena kurudi Uingereza. Na gazeti jingine la michezo ni gazeti Championi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba jeuri, Mbelgiji magoli wajadili miezi 6 ya ulimwengu Simba. Meneja wake afunguka ishu nzima, mashabiki wapagawa. Ni mchezaji huyu Thomas Ulimwengu akihusishwa kutoka katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, katika timu ya Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba hawa Mbabane tutawanyoosha. Ni mchezo unaotarajiwa kupigwa na Novemba 28 au 27 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kabla ya kwenda kurudiana huko nchini Swaziland. Habari nyingine katika gazeti nasema Kevin Yondani amtumia ujumbe Chirwa. Striker anayepiga chenga hadi kipa fresh Yanga. Huyo ni Vitalis Mayanga ambaye anawaniwa na klabu ya Yanga ya Dar es Salaam. Habari nyingine katika gazeti nasema Samatta azidi kupaa Ulaya. Umepaa namna gani? Basi na gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man City versus Man United ni kesho Jumapili kuanzia mishale ya saa 1:30 usiku. Hiyo ni big match huko nchini Uingereza. Na habari nyingine katika gazeti nasema Manji Yanga Sports Club uso kwa uso. Kichana gazeti basi angalia gazeti Bingwa likipangwa na habari kubwa kabisa inayosema Kwasi atoa siri Mbabane Swallows. Kwasi atoa siri za Mbabane Swallows. Aichambua kinagaubaga Simba ishindwe yenyewe kafu. Ni Asante Kwasi ambaye aliwahi kuchezea timu hiyo ya Mbabane Swallows. Vile vile Tashishimbi anafahamu vizuri kwa sababu na yeye aliwahi kuchezea huko Swaziland katika ligi ya huko nchini Swaziland. Habari nyingine katika gazeti nasema Wenger ampa ushauri Pogba.
Ni ushauri gani huo ambao ameweza kupewa Pogba na Wenger? Basi wa gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanaopinga uchaguzi Yanga, wanaopinga uchaguzi kukiona Yanga, wanaopinga uchaguzi Yanga kukiona. Habari nyingine kabisa, habari nyingine katika gazeti nasema wajua wapinzani wa Simba CAF. Na habari nyingine nasema Morata amjibu Sarri kibabe. Habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji uso kwa uso na sio Simba. Habari nyingine katika gazeti hili katika ukurasa wa mwisho nasema watakaa Star Man City apania kulipiza kisasi, ni Manchester City versus Manchester United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Drogba ubingwa ndio basi tena. Habari nyingine katika gazeti nasema Ramos amwomba radhi aliyemvunja pua. Gazeti hili na habari nyingine nasema Mbappe afunguka kashfa ya ukwepaji kodi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pepe Reina awapa maujuzi wenzake jinsi ya kuiua Juve. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Chelsea kung'oa kifaa Bournemouth. Ni nani huyu anataka kung'olewa na Chelsea kutoka Bournemouth? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na tukiachana na magazeti ya michezo, tuangalia magazeti ya burudani na udaku. Gazeti hili ni gazeti la Risasi Jumamosi, ikipambwa na habari kubwa inasema ni majanga juu ya majanga. Mama wa Amber Rutty avamiwa auawa. Na habari nyingine baba amlilia Makonda, inasikitisha sana, ni babake na Amber Rutty akimlilia Makonda kuwa mtoto wake aweze kuachiwa kwa sababu ya ile nani baada ya kukosa mdhamini na kwenda jela. Habari nyingine katika gazeti nasema waziri mkuu awabana wanunuzi wa korosho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Babu Tale asema Hawa ana nafasi WCB ni yeye tu. Waziri Kabudi Zito hapatoshi bungeni. Na upande wa mwisho wa gazeti nasema simanzi mume amuua mkewe gesti. Madai hajajulikana, lakini ndugu wa marehemu wasimulia mambo mazito. Madai basi utaweza kuyajua ukinunua gazeti lako hili la Risasi Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 11 2018. Mai asema kwa buti la Azari wabongo tumekaa isee. Basi gazeti la Risasi tena hitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania katika kurasa za michezo na burudani. Ili kuendelea kupata basi habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati.